Jamani, jacket.
Eh, eh,
Na hata si jacket hivi hivi.
ile mzito.
Jacket hadi venye alifaint na jacket. Aki guy.
Hiyo alinunua.
Hello guys, hope you are good. Welcome to my YouTube channel as DJTWINSTAR 254. My social pages as DJTWINSTAR 254 and my TikTok page as Rehema RM with an H at the end hapo kwa Rehema. So guys, hey, nimewakawia but I'm still here with you guys. So leo nimekuja tuongelee story about of which ili happen. Without forgetting my cameraman, by the way, siwezi msahau. Of which ili happen on Friday. Fans wa 10 over 10 nikiwa mmoja wao hapa. Napenda kuwatch 10 over 10 sana. By the way, big up to 10 over 10. So guys, hey, as you all knows, kama ulikuwa na 10 over 10 ya Friday, the thing that really happen nini on Friday. Si kama okay, wenye walikuwa na watch walijua. About Stevo Simple Boy, by the way guys. This is our guy. Mi kusema kweli alinishtua venye alianguka. I don't know my cameraman kama ulikuwa na watch 10 over 10, but najua ulikuwa na watch, uliona hiyo scene. Unaweza
Sikuwa, but nilio, yani nile unapita kwa mtandao unaona Simple ameandikwa hapo alifaint. Sasa sikufuatilia, sikubother kufuatilia cause pia nilikuwa na vitu nilikuwa nafanya online, so but sijaelewa kulikuwa aje.
Okay. Okay, so the thing is, by the way, Steve alitushtua sana.
Eh, eh,
Kwanza nikiwa mmoja wa Steve alitushtua.
mm,
Imagine ako kwa stage, alafu anaojiwa and then ana faint.
eh, eh,
Okay, nikakumbuka the scene that ili happen ya nani?
eh,
Costa Titch.
eh.
Si kama si mnajua Costa Titch, the amapiano guy.
Lazima tutamtafuta tumjue tu.
Costa Titch, the amapiano guy.
Eh, eh.
Costa Titch alikuwa kwa stage ana perform and then the guy all of a sudden just died on the stage.
Ah,
Yeah, Costa Titch died on the stage. Alianguka tu mara ya kwanza and ya pili.
ah,
We don't know what happened, but the thing is after tu alitolewa hapo hivyo akapelekwa OC, tuliambiwa Costa Titch is no more.
ah.
Sasa nikakumbuka venye Stevo Simple Boy alianguka, he, akili ilipiga mbio mbio kwa Costa Titch.
Mm. Kwa so we unaona what is the cause kwanza?
Guy, Mungu. Okay, as for me naweza sema unajua kitu ilifanya ya Stevo Simple Boy.
Eh.
Okay,
Ama hao wote tu nini nawafanyaga mpaka waanguke juu?
most of the things yenye naweza sema inafanya mtu akienda kuperform kwa stage maybe ana faint.
Mm,
Okay, yenye tumezoea sana ni kufaint, but hii ya Costa Titch ni story ingine.
eh, eh, eh,
'Cause hatujui ni nini maybe alifanya before kuje kwa stage.
eh,
But yenye naweza sema inafanya sana sana unapata mtu akuja kuperform kwa stage ana faint, unapata ni lights zenye ziko hapo, unaona?
mm, mm, eh,
The lights zenye wamewasha hapo hivyo, unajua lazima uonekane.
eh,
Lazima uonekane bright. Si ati hapo tutatumia Snapchat TV ama nini nini.
eh, eh,
Utaonekana. So the lights unapata zinashinda macho nguvu.
eh,
Unaona, and pia joto juu watu wamejaa, watu ni wengi.
eh,
Like nini sasa hizo ni kama ni nini studio zenye ziko ndani kwa ndani.
eh, mm, mm,
Unaona kama ya 10 over 10, yani iko tu ndani. Si kama hii yenye inafanyiwa nje.
mm,
Unajua nje hata uvae majacket manini, kuna fresh air tu yani.
mm, mm,
Unless ufike huko ndani ndani kwa watu, mahali penye watu wamejaa.
eh, eh,
So unapata hizi zenye zinafanyiwa tu ndani ndani kumekaviwa sana.
mm, eh.
So unapata kuconsume hiyo joto inashindikana.
Na light.
Unapata na malights pia.
By the way, hapo kwa light naweza unga mkono cause nishaifanya kwa restaurant fulani kama as a DJ, nikakuwa nikicheza ngoma hapo. Nilikuwa nawasha hivi, yaani inakuja inakuchapa zile za kuzunguka hivi round round hizo. Inakuchapa uso hivi pwa pwa pwa. Yaani unasikia kama hutaona vizuri, hata ngoma huoni vizuri. Sasa nilikuwa nikiziona zimefunguka, mi nilikuwa nalenga na concentrate na mahali kwingine, like kuangalia audience.
By the way, unajua ukiconcentrate na hizo light huwa zinakumaliza nguvu kweli.
Zi. Cause
Juu hapo lights huwa zinawashwa ni yote yote.
eh, inakuja iko bright alafu ina change color tofauti, alafu kwanza mali inakuwa inacheza cheza, wacha ile inazunguka hivyo, ile inacheza cheza inacheza wa kama ni blue green blue green red hivyo.
Oh, nimezijua.
Ah, hiyo sasa hiyo ina ikikuchapa uso hivi unaona tu macho nayo ina Hauoni vizuri.
Ni ukweli. So mi naweza sema, as in, kama you are a celebrity, unaenda kuperform tu kwa stage and mahali penye unaenda kuperform kuko consumed, yani wamefunganisha ama ni ndani place ndani hivi, unavaa tu simple, unaona, hata kama ni umevalia, okay, kukladi unakladi hivi, unaweza kladi tu videadly, unakladi videadly videadly, lakini unavaa tu kitu simple.
Akifika kwa stage atoe jacket.
Na Steve aliperform na jacket jamani, jacket.
Eh,
Na hata si jacket hivi hivi.
ile mzito.
Jacket hadi venye alifaint na jacket aki guy.
Hiyo alinunua Dandora ama ni wapi mahali anakaa?
Aki hata tulimhurumia, lakini we thank God at the end tulisikia sauti yake, so alituambia anaendelea poa. Lakini as for me, we kama unaenda tu kuperform mahali, hata kama ni nje, better tu akwambia una
Ama alikuwa njaa.
you never know. But lakini ai
Unajua pia njaa unaweza kuwa, unajua siri behind the scene ya celebrity yenye inakuwa, unaweza kuta mtu ni popular lakini kwa mfuko hana kitu.
Ai, unawezaje kuwa popular lakini kwa mfuko una kitu aje sasa?
Walai. Aya, we unaona hawa jamaa wana kuringia eti niko na gari ama nini nini. Ni ile tu ni mtu amechukua ama labda alikodesha one day akapiga picha na hizo vitu akaamua post, lakini in the real sense maisha yake hana ini.
Ai, really?
Hata unaweza kuta analala njaa but hauwezi jua.
Lakini mi naweza sema ai jamani.
Hata unaweza kuta alikuja stage hajakula, saa juu hawezi ambia watu eti sijakula, wewe ni celeb.
Lakini okay. Kai. Na
Watu utaona haya, labda hakukula kitu, so unakuta ile movement amekimbia hapa na pale, alafu maybe labda ni all day hakukula, so itamshinda, unajua.
aki hata kama hai jamani, lakini mi naweza sema pia si ati ukiwa popular lazima ujionyeshe venye uko na vitu, uko na nini, uko na nini.
Alifast, unaona.
Yani kama hata kama uko na vitu luxurious, kuna tu ile point yenye tunajua tu huyu mtu ni popular hadi venye ako, hata kama ana kitu lakini anakaa ni kama ako na kitu.
Unajua unajua
Hiyo ni neema by the way imekubeba.
kitu moja yenye wanapostigi hivyo azini ile chasing clout, unaona, jina yake bado ibaki pale, unaona. So asipopost ama akiwa hivi hivi, unaona ai, ipo huyu ni mtu fulani na anakaa hivi hivi, so lazima afanye all means watu wasijue, wajue tu ako
Okay. Okay.
yani ako huko juu, unaona. Lakini in the real sense kwa mfuko yake hana kitu, hata analala njaa, unaona.
Ai jamani. Lakini sidhani kaa inaweza fikia hiyo point ya kulala njaa hata kama una kitu jamani.
Lakini venye tu huwezi, ai, ni maceleb wangapi hapa Kenya wako, yani jina inajulikana nini nini, lakini ajimudu kitu yoyote hana, ako tu ni venye tu hawezi jua.
So guys, remember to follow us on our YouTube page as DJTWINSTAR 254, on our Facebook page, Instagram as DJTWINSTAR 254, and TikTok page as Rehema with an H at the end, Rehema RM. Guys, mi naweza sema tu hapo, ukienda tu kwa stage unavaa tu visimple, unaona? Hata kama ni ka jacket lakini umeifungua katikati, at least the moment unarukaruka ama ukimove move hapo hivyo, hewa inapita kidogo, unaona? At least, lakini hiyo scene ya Stevo Simple Boy venye ili happen ilishtua wengi wenye walikuwa na 10 over 10. Ai, ilitushtua sana.
Eh, hata mi hapo juu umeniambia, by then yani ile kusoma nikaona tu maybe huyu ana clout chasing, nikasema wacha nipite nifanye shughuli zangu, sikushughulika.
Ilitushtua. Aha.
Sasa juu umeniambia nitaenda nione what's happening.
Oh. Ni ukweli, the thing happened. Stevo Simple Boy ui, aki our Kenyan celebrity.
Nitaenda ni type. Hey, wawa.
Jamani, na venye ana support mahali penye ametoka.
Sawa. Imagine, lakini kama ni njaa aseme, kama ni njaa please.
Sidhani.
Ukisikia hii video hii, sema tu usapotiwe, usije kufa hapa uende tu tuache hivi na uko na talent hii ipotelee tu.
Sidhani kama ni njaa. Mi naweza sema ni my cameraman anasema ni njaa, mimi nasema ni hiyo joto ilikuwa huko ndani na mwangaza zilikuwa huko ndani, ndio kwa maana zilimfanya na hiyo kuhema sana.
Eh.
Ukishika mic jamani, si
Sasa si uliniambia alikuja kaketi kiasi.
usi breathe ati ai we uingie usikie ni ngoma yako inachezwa na unaona mafans venye wanadansia ngoma, utaketi kweli?
Eh, eh.
Si pia utaanza tu kucelebrate.
After performing, after alimaliza kuperform, si alienda kaanza kuhojiwa. So maybe sasa hiyo ndio ili
Hapa after alimaliza tu kuperform hivi.
alikuwa amepumua kiasi, nini ilimfanya akaamuka?
Sasa unajua yeye angesema tu wacha ni breathe in ni breathe out.
Huyu alikuwa anahisi kisunzi ya njaa. Eh,
Alafu tuendelee.
hiyo ilikuwa ni kisunzi ya njaa ndio ilimwamsha akaanguka.
Maana
Hakuna kitu ingine. Juu hawezi anguka tu hivi hivi.
aki guys, jamani.
Tukiuliza vizuri, tukichunguza vizuri ama tukiuliza daktari, juu hawezi kosa kupelekwa hosi.
Obvious alipelekwa.
Hiyo ni njaa hiyo.
Aki, Wakenya ni Wakenya tu.
Angefaa apewe maziwa hii kubwa.
So guys, hiyo story ya Stevo Simple Boy of which tulifuatilia that nini on a Friday tukajua Steve ako poa, lakini he ina pia inafunza ma celebrities wengine ukikaa mtu kuperform kwa stage, hata ni wakwambie una copy celebrity fulani wa majuu, unakuja kwa stage bila vest ama bila shati, unakuja na vest peke yake kama Burna Boy, lakini wewe unajua kitu una nini unafanya, unaona.
Eh, mm, eh, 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 unafaa. Eh,
So guys, mi naweza sema tu we ukienda tu kwa stage ni heri wakwambie una copy mtu fulani, lakini wewe unajua kitu unafanya.
mm,
Hiyo joto iko huko, the nini lights and the whatever, isikubali kumalize tu hivi.
eh,
Costa Titch hata hatujui nini ilihappen, lakini Costa Titch tunaweza sema tu yeye alitoka kuvuta vitu zake huko akaingia kwa stage.
mm, eh,
Joe comes unaingia tu, lakini pia alikuwa amevaa simple.
eh.
I remember my brother alikuwa ananiambia,
Yeye alishikwa na attack ya nini? Ya marijuana.
ukisikia venye my brother alikuwa ananiambia utacheka.
Eh, eh,
Ati unajua venye watu wanapenda kuvaa machain. Kwanza unaona hizi chain za nani za Diamond venye zinakuwa mzito mzito.
eh, eh,
Ati so venye alikuwa anaenda kuimba kushika mic kuinama hivi ikakuwa mzito kuinua juu chain ni mingi.
eh.
So
Eh, eh. Hapo alimchomea.
ikamwangusha.
Eh,
Of which Costa Titch alianguka mara mbili, if I think alianguka mara mbili. Ati so hiyo ya kwanza kuanguka akaamshwa haraka haraka.
eh.
So hapo hivyo by the way ilikuwa inakaa ni kaa ni stingo ya kudance.
Eh,
So kuamsha haraka haraka, my brother akasema tena yeye hakusikia venye aliamshwa, akaendelea kuinama.
eh.
Kuinama zikakuwa mzito, akaanguka, hiyo chain ikamdunga ndo akakufia tu.
Eh. Ai, ama alikuwa anaumwa na tumbo wazee.
Akakufia hapo. Sikia guys, remember to
Juu kuinama inama hivyo, hiyo inaweza kuwa ni tumbo.
So guys, remember to follow us on our YouTube page as DJTWINSTAR 254. Please like, share and comment, guys. On our Instagram and Facebook page as DJTWINSTAR 254, and my TikTok page as Rehema with an H at the end, Rehema RM. See you next time with habari zingine moto moto pia. And if you have something to we can talk about, unaweza andika tu hapo hivyo kwa comment.
Mm.
Nasomanga comment za watu sana. Have a nice time.